69 Media exclusive update.
Na mdau wa soka Geoffrey Mwamnyani atatupa maoni yake kwa kile ambacho amekitazama kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kwenye dimba la KMC na kuibuka na ushindi wa magoli 4. Huu ni mwendelezo kwa kile ambacho walikifanya hapa hapa kwenye mchezo uliopita. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mchezo umemalizika na mchezo umeushuhudia ambao Simba wamepata ushindi wa magoli 4-0. Kwanza tujuze kile ambacho ulikitazama kiufundi, ni kipi ambacho Simba aliweza kuwawini Fountain Gate?
Football ina mambo makubwa tu mawili. Ina kumiliki mpira na kucontrol mchezo. Simba wamefanya vitu vyote viwili. Ndio maana matokeo yameishia hapo. Naam.
Na matokeo maana yameishia hapo. Wamemiliki mchezo na Na wamecontrol mchezo.
Na wamecontrol mchezo. Wamemiliki mpira na kucontrol mchezo. Kumiliki mpira maana yake kuwa na mpira muda mwingi kwenye himaya yako. Kucontrol mchezo maana yake kwa kupeleka au kutumia mbinu ya kuwafanya wapinzani wako mbinu yao iishiwe nguvu kwenye mbinu zako. Kwa hiyo kwenye maeneo yote kuanzia kwenye eneo la midfield, eneo la pembeni, eneo la ulinzi, kote Simba wamefanikiwa. Eneo la ushambuliaji wamefanikiwa kwa sababu wamefunga magoli 4. Eneo la kiungo wamefanikiwa kwa sababu wamemiliki mpira. Eneo la ulinzi wamefanikiwa kwa sababu hawajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo unaposema control mchezo maana yake haya maeneo yote matatu lazima yawe yamewazidi timu pinzani. Ukiona unaweza ukamiliki mpira alafu wenzako wakakutawala kwenye eneo moja, tafsiri yake wewe unaweza kuwa umemiliki mpira alafu wao wamecontrol mchezo. Na ndio maana michezo inakuwa migumu. Lakini kama ukicontrol mchezo na ukimiliki mpira, matokeo yake ndio unakuta kwenye namba ya magoli inakuwa namna hiyo.
Kwa hiyo ndio kinyume ambacho Fountain Gate wameshindwa kukifanya.
Yes, Fountain Gate wameshindwa kumiliki mpira na wameshindwa control mchezo. Na sababu ni moja tunafikiri, ukubwa wa daraja la wachezaji wa Simba wamethibitisha dhidi ya ubora wa wachezaji wa Fountain Gate. Unapopishana madaraja inahitaji uwe na spirit na unahitaji kucheza kitimu zaidi ili uweze kumcontrol ambaye ana daraja kubwa. Lakini Simba amefanikiwa kutumia daraja lake na at least sasa hivi wameonekana kuimprove ukiacha mbali ule mchezo ambao walicheza wa kwanza, wameonekana timu inaendelea kutengeneza muunganiko. Naam.
Mchezo mwingine hawajaruhusu goli. Msimu uliopita katika maeneo ambayo amewakwamisha kufika katika kushika nafasi ya pili ama kutoa ubingwa kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuruhusu magoli na kufunga magoli machache. Tumeona michezo hii miwili wamefunga magoli 7, lakini pia wameweza ukuta wao kutokuruhusu goli. Hili pia linaweza kusema ni improvement kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namna ambavyo Simba wameanza.
Simba walikuwa wanapitia vitu viwili msimu uliomalizika. Walikuwa wanapitia kumkosa kiungo mkabaji mwenye asili hiyo. Lakini vile vile walikuwa wanapitia kupoteza shape wakati timu inacheza. Na walikuwa wanapoteza shape kwa sababu wachezaji walikuwa wanaonekana wana dakika za kucheza, hawamalizi kucheza dakika 90 wakiwa kwenye ubora wao. Na tabia za uchezaji za wachezaji walikuwa wanacheza kwenye eneo la midfield ilikuwa inawagharimu. Walikuwa wanacheza Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin ambaye ukiangalia walikionyesha hicho kwenye kipindi mchezo wa Simba Day. Uliona jinsi ambavyo kipindi cha kwanza kilivyokuwa tofauti na alipoingia Austin Okejepha kipindi cha pili. Kwa hiyo ukiangalia kwenye positioning unagundua hali ya Simba kuongeza watu ambao wanaweza kumiliki eneo la katikati na hasa wenye asili ya viungo wa kabaji. Wamefanya back four ya Simba kuwa salama. Angalia anavyocheza Deborah Mavambo kama box to box, lakini ana nidhamu kurudi hapa chini. Lakini vile vile muangalie alipoingia Yusuf Kagoma, amekuwa na tactical discipline kubakia kwenye ile eneo lake kiasi ambacho walinzi wanne wa nyuma wamekuwa wana enjoy namna ya kucheza. Kwa hiyo ukichukua Simba ya msimu uliopita na msimu huu, kuna sifa na tabia za wachezaji ambao hawakuwepo imeongezeka. Lakini utimamu wa mwili unaona Simba hii inalazimisha sana kurudisha possession kwenye eneo lake. Hiyo huwezi kufanya kama wachezaji wako hawako fiti. Utaona muda mwingi wakipoteza mpira wanahakikisha mpira unarudi kwenye himaya yao. Kwa hiyo kitu alichokitibu, ametibu haya maeneo mawili. Wametibu ubora wa shape kwenye mabadiliko wakati wana mpira na wakati hawana mpira, lakini vile vile wameongeza watu ambao tabia yao asili, tabia mama inafanya back four yao kuwa salama.
Tuone tukugusie na eneo la mabadiliko. Tumemwona mwalimu kwenye michezo hii miwili pia amefanya mabadiliko, hasa wachezaji wanaingia na wale wanaotoka wanaenda kuonyesha kitu kingine. Hii kubadilisha wachezaji itaendelea kuwapika wale wachezaji wengine kwamba hata nikikaa benchi nikipewa ile nafasi nikapata nikaonesha.
Na ndio tafsiri ya mwalimu ambaye tunamuita ni developer. Mwalimu ambaye ni developer ni tofauti na yule ambaye anaitwa utilizer. Developer ni yule ambaye anaweza kutumia chochote alichonacho kwenye karakana yake ili kuweza kupata ufanisi wa kile ambacho anataka kukizalisha. Huwezi kukariri first 11 kwa sababu mchezaji mmoja akiumia maana yake umeharibu umbo zima la timu yako. Na huna sababu ya kuwaweka watu nje kama walioko nje wana uwezo sasa na wale ambao wako ndani. Rotation hii inafanya timu yote iwe kuwa bora. Kwa hiyo mimi nampongeza Fadlu kwa sababu kwanza inaondolea mentality ya wachezaji kuona kwamba kuna wengine wanastahili wengine hawastahili.
Ukishatengeneza nishati hiyo kwa wachezaji walio benchi na wale walioko ndani, tayari umeweza kukamua ubora wao walioko benchi na walioko ndani wakakupa kile ambacho unakitaka. Lakini vile vile utakuwa umetengeneza tayari shape ya timu yako kwenye maumbo ambayo unayataka kwa kutotofautisha sana ubora wao wanapokuwa ndani ya pitch, kwa sababu match fitness wanakuwa nayo, physical fitness wanakuwa nayo, winning mentality wanakuwa nayo, tactical awareness wanakuwa nayo, lakini vile vile tactical implementation wanakuwa nayo. So inakuwa bora kwenye timu yako, tunakuwa kikosi kipana ambacho kinaweza kutafsiri maana hiko ambacho wanakifanya.
Tumzungumzie, tumalize na mchezaji Mukwala ambaye wengi walitamani kumuona ameweka goli nyavuni na leo ametupia na Charles Ahoua, na yeye watu wanatamani kuona mabadiliko yake kama MVP aliyetoka kule nchini Ivory Coast. Tujiuze kuhusiana na wachezaji wawili Mwamnyeto.
Nafikiri Jean Charles Ahoua alikuwa anateseka na nafikiri bado anateseka na hali ya utamaduni. Unajua kutoka kwenye ligi nyingine kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania inakutaka muda ili uweze kupata ufanye adaptation ya ligi. Lakini ukiangalia kwa Steven Mukwala, kesi yake mimi naiona ni tofauti kidogo. Steven Mukwala Dese si mchezaji ambaye unahitaji umpe mpira mguuni ili akupatie unachokitaka. Steven Desse Mukwala tabia yake ya asili ni kushambulia nafasi. Sasa ukimpa nafasi ya kuweza kushambulia, tafsiri yake ni kwamba atakupatia unachokitaka. Lakini ukitaka kumpa mpira mguuni utakosea. Hana tofauti sana na anavyocheza Prince Mpumelelo Dube. Ukimpa mpira mguuni hutopata unachotaka, lakini ukimpa mpira kwenye nafasi anaweza kubadilisha nafasi kwa magoli. Nafikiri mechi za mwanzoni na zile za Simba Day na matamasha zilikuwa zinaweza kaa zile kosa kosa za muondoa confidence, lakini kwa kuanza kufunga hivi ile confidence inarejea pia.
Tuseme Fountain Gate wameanzia pabaya, lakini wana timu kwa namna ambavyo umeitazama, japokuwa ni mchezo mmoja.
Yes, nimeona Fountain Gate wana timu, nimeona hata Tabora walipocheza na Simba wana timu. Wana timu nzuri kwa kadiri ya madaraja ya timu za kati. Sasa unapocheza na Simba challenge ni kwamba wameanza na timu ambayo daraja lake ni kubwa kidogo, lakini wana timu na wanaweza wakawasumbua timu nyingine vile vile.
Shukrani sana.
Karibu.
69 Media exclusive update.